Chukuliwa mtoto anafundishwa ukahaba, akishafundishwa ukahaba anachukuliwa chukuliwa mtaani, utakwisha mtoto wako anaharibiwa na mwanamke huyo ambaye na yeye kashazoea, yeye mwenyewe kashaharibika, sasa anaharibu na wengine. Atachukuliwa mtoto wako mwari, halafu mpaka asiwe mwari tena, awe yumo tu. Anachukuliwa, anapelekwa, anaonjeshwa onjeshwa raha za kidunia, mara kapakiwa kwenye gari, mara kanunuliwa chipsi, mara kanunuliwa dhahabu, wanaume na wao wameshika mambo haya, kuyaacha hayataki. Magari wametia vioo kiza, baadhi yao magari wametia vioo kiza. Si kila alotia vioo kiza labda ni muhuni, lakini percentage kubwa ya watu waliotia gari vioo kiza, lengo lao kubwa ni mambo ya ufisadi. Kwa hivyo akishatiwa mle mtoto wako au dada yako au dada yangu au mke, akishaingizwa mle, wallahi humuoni tena. Anaambiwa umemuona jamaa yako? Namuona. Hakuoni, usishughulike, sie tumo. Je, Mungu haoni? Je, Mungu haoni? Mnafikiria kwamba Mungu ameghafilika? Mnoharibu watoto wa watu kwa kuwatia kwenye magari ya vioo kiza na wake za watu. Mnafikiri Mungu haoni? Mwenyezi Mungu anaona, hakughafilika kwa hilo. Kwa hiyo mtoto akishanunuliwa simu na nini na nini, anapelekwa kule. Wengine huchukuliwa wakacheze ngoma mahoteli, wanacheza ngoma, wanawafurahisha wazungu, cheza ngoma, cheza ngoma, mpaka wengine wamefika kujenga nyumba kwa kucheza ngoma. Sasa michango inatisha ya hali mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mwenyezi Mungu anasema saidianeni katika mambo ya wema na msaidiane katika mambo ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mwanamke we umesaidia kwenye mambo ya wema? Na tizama Mwenyezi Mungu aliposema saidianeni kwenye wema, hakuiacha tu hivi hivi, ikawa saidianeni kwenye wema. Alichokiongezea watakwa, kwa sababu mtu anaweza kufanya mema lakini akawa si mcha Mungu, malipo yake akapewa hapa hapa, au anafanya mema kwa kujionyesha kwa watu, au anafanya mema ili ajulikane kwamba yeye ana uwezo, ajulikane, asifiwe. Kwa hiyo hii inakuwa ni sehemu kama ndani yake ina ushirikina. Lakini ili iwe safi, wema uwe safi, wataawanu ala albirri, saidianeni kwenye wema, watakwa na uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima wema ufungamane na uchaji Mungu. Ukisikia mtu anafanya wema kwa ikhlas, ikhlas ni nafasi ya ucha Mungu. Hakuna atakayepata ikhlas isipokuwa yule ambaye yuko katika taa na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hiyo ikhlas. Utasikia nia safi hairogwi, nia safi haipatikani isipokuwa kwa yule ambaye yuko katika hali ya usafi kwa ajili ya Allah, ndiyo nia safi inapatikana. Wanawake wangapi washachangia kuonekana, kushonyesha mishono ili ndugu zao wa kike waweze kuiga mishono ya nguva, twiga, sijui mishono gani, wana mishono tele. Sina radhi kwa baba wala kwa mama, imepasuliwa mbele na nyuma. Sina radhi kwa mjomba wala shangazi, sehemu zote nne imepasuliwa. Magwaguro yanaonekana. Papi, nasema tena papi. Papi za nguo zinaonekana, nguo ya ndani ina papi yake hii. Kitambaa kikiwa laini, papi inaonekana. Na rangi inaonyesha kwamba huyu alivaa nyeupe, kijani, buluu, njano. Kwa hiyo anatafuta kitambaa kinachoitwa TV, kinaonyesha, na huku akijitikisha naye. Mwanamume anasema leo ya kijani, jana ilikuwa ya blue, leo ya kijani. Mashaallah. Tena watu na mashaallah juu. Mashaallah. Haya ndio tunayoyataka. Yakiondoka haya tunaumia sie.
Kwa hiyo ndio maana ukipiga kelele kuhusu wanawake wasende uchi, kuna wanaume wanakasirika, kuna wanaume wanakasirika. Wanakasirika. Tena si wanaume watupu, na wabaya vile vile wa kike wengine. Ala, itakuwaje tusende uchi? Ala, waume wenyewe hakuna. Ala, kwani wewe umeambiwa hupati mwanamume mpaka uende uchi? Na mambo mbalimbali ya mitindo. Kuna vivazi vinavyoitwa vikuku wanovaa wanawake, wanaume wanavaa mabangili. Jana dume zimbona alikuta nimevaa bangili. Wanawake wanavaa vivazi vinavyoitwa vikuku. Walikuwa wavae ndani kwa waume zao, wanavitoa nje vikuku hivyo. Vinatafuta mtama huku nje. Hivyo vikuku vinatafuta mtama huku nje. Kwa hiyo anavaa kikuku mguu mmoja, hawajatosheka sasa na wapili. Kwa hivyo mtu akitembea kinaonekana kikuku kile, mpaka mtu asema kikuku kile lazima nile supu kwa kikuku kile. Mijada dume inafurahia, inafurahia. Wanafurahia dhambi watu, wanachekelea dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watadhakuna wala tabkun, hivi mnacheka wala amli. Watadhakuna wala tabkun, hivi kazi yenu kucheka wala amli. Mwenyezi Mungu anataka sisi tulie kabla hatujamwelekea, tulie. Haya ndo mtu namkuta anaranda na vikuku vyake mwenyewe, tena vingine vinalia kengele vile, kwanja kwanja kwanja, utafikiri jini mtu. Saa 8 ya usiku, kwanja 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 kwanja, utafikiria jini. Na taarifa inatolewa ya utendaji wa dhambi wa mavazi. Mtu anaweza akavaa vazi tu akajulikana kwamba huyu ni mshabiki wa dhambi fulani. Ukivaa kikuku tu unajulikana kwamba wewe ni ambaye huna matatizo sehemu zote, unaweza ukazifanyia kazi. Ndio maana yake nakupeni taarifa, we iga tu, iga tu. Si unapenda kuiga we? Kwamba sehemu zote uko tayari, sehemu zote za siri uko tayari wewe kutumikia upumbavu, kumwasi Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake. Na wanaume nao wana ishara zao, kuteremsha suruali mpaka humu. Akishateremsha mtu suruali mpaka humu, yakabakia makalio huku chini anaikanyaga, basi huyu anaonyesha wazi kwamba hizo habari anazipenda. Liwati, dhambi ambayo Mwenyezi Mungu anakasirika, Arshi Rahman inatetemeka kwa watendaji wa dhambi hizo. Inafika muda unaambiwa mwanamke netball. Ukiulizwa mwanamke netball nini na mambo mengi, utasikia mwanamke pochi we. Haya mitindo kama hii, mwanamke pochi, na wengine wanaiga wanasema mwanamke pochi, mwanamke jinzi, mwanamke jinzi, mwanamke fulana, mwanamke fulana, mwanamke ajira, mwanamke ajira. Kwa hivyo lazima apate ajira hata kama atafanyiwa maovu, lakini apate ajira. Inafika muda mtu anakuambia usinioe sasa hivi sijapata ajira, mpaka nitakapopata ajira nitakutegemea wewe mpaka lini? Kwa hivyo anazidi kung'ang'ana, anangoja ajira na wala haipati. Na wangapi washaajiriwa mpaka waziniwe? Wangapi? Watoto wangapi wameshaziniwa na watu wenye nyadhifa, wako sehemu za ajira, mtu mpaka anafika kujisifu. Mimi mtu anataka ajira aje aonane na mie kwanza nimfagie. We umfagie? Ndo maneno yako, ndo jeuri yako ulionayo wewe. Nimfagie kwanza nitampa ajira. Mpaka mtu anafika tena ndo sina budi tu. Huna budi uzini eh? Huna budi umwasi Mungu eh? Sina hiyo budi, maana vitambulisho vyote ninavyo, certificate zote ninazo, lakini bwana yule kanishika kanambia haniajiri mpaka. Akisema mpaka si kama kakataa, mpaka kuna ahadi fulani hapo. Mpaka. Wangapi washaharibu wanawake, washawachafulia maisha yao wanawake Kwa hiyo mwanamke ajira, lakini ajira lazima watu na wao wafanye ajira yao. Kwa hivyo wakishafanya ajira yao, anapewa ajira. Akishaingia kazini kashapata ajira kwa mambo hayo ya ajira hayo. Tushafahamiana eh? Sasa anaingia kwenye ajira. Cheo sasa, yumo ndani ya kazi sasa, anataka kupata cheo. Umekuja hapa, scholarship yako imekuja, lakini kila nikitizama naona hustahiki kwa sababu kwanza mjuba, halafu huambiliki, halafu umejizonga maguo mengi. Ala. Naona kesi hiyo. Mbona unajifanya shekhe bibi wewe? Hakuna shekhe mwanamke. Lakini haya ndio maneno ya mjini. Umejifanya shekhe bibi wewe. Sawa? Itakuwa kama yuko shekhe mwanamke kwa wanawake wenzio. Sawa? Lakini kwa mwanamume itabidi lazima, hata kama mwanamke kasoma vipi, mwanamume itabidi ndio kiongozi. Yeye atoe tu yale maelekezo. Sasa unajifanya shekhe wewe, unajifanya shekhe. Hapo bwana hupati kitu. Jamani mimi mke wa mtu vo. Si hatutizami hayo, wewe unataka kwenda sehemu sema. Kama mwanamume anaambiwa wewe hutaki eti tungekupeleka, atoe rushwa. Sasa mwanamke haambiwi alete pesa kwa sababu wanaume wanakitizama kwa mwanamke pesa na sehemu yake ya kumharibia mambo yake. Bora vipi? Wanaona bora wampate yule mwanamke kuliko pesa. Kwa hiyo mwanamke, rushwa yako haipendezi. Hawaitaki wanaume rushwa yako. Rushwa yako ni wewe mwenyewe. Na ndio maana wakati mwingine okay, jamani basi kama mnataka hizo pesa hizi, ambalo tunataka pesa sio? Hebu sogea huko. Jamani haifai hivyo. Jamani haifai. Najua tena jana dume tena ni khabithi. Midude ishazoea laana. Halafu wengine wanajisifia hasa wanaume. Utafikiri nina dawa ninavyowapata wale wanawake. Una dawa ya kunguni au? Huna dawa, una laana we. Laana ulionayo. Kwa hivyo ndo maana inakuwa ile laana inaendelea. Kwa hivyo unakuta wanawake wanakashifiwa na wengine wangapi wangapi wakishapata ajira wanaanza kuwaletea kibri na kejeli wanawake wenzao. Ataanza kuvaa kiatu cha mchechemeo, ofisini atakwenda ana mapiko. Wanawake wenzio watakuwa wamejistiri vizuri, yeye atakuwa na mapiko na yeye ndo atapewa kipaumbele kule ofisini. Namuona mwenzenu hapa juzi karudi Uingereza na hata bado. Kwa hivyo anavyojifanya, kwa sababu anaweza kuzungumza na wazungu, anaweza kukaa na watu, hana noma. Sasa wewe mwanamke mwenzio ukiambiwa hana noma, unajua vipi? Anaambiwa hana noma. Hana noma. Kwa hivyo anakuwa kila anachozungumzwa yeye, sasa bosi nifanye nini? Fanya hichi. Haya, fanya hichi. Mtu anafika kurejeshwa nyumbani kwake na bosi wake saa 8 ya usiku, kulikuwa kuna kazi ya ziada. Kweli kulikuwa kuna kazi ya ziada. Kweli. Wanaita overtime kizungu. Overtime ndio imezidi hiyo kwa mwanamke na mwanamume wanafanya kazi inaitwa overtime. Overtime maana yake imezidi. Hiyo time itafanyiwa na mengine overtime. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, wanawake wengi wao wanawatia kashfa wanawake wenzao. Mwanamke anakwenda uchi mpaka mwanamke mwenziwe anajishika kichwa. Hii tena imezidi. Sikwambii wanaume watakuwa hali gani. Anajikamata kichwa bwana, mwanamke mwenziwe pale katumaliza. Na ufito wake tu yuko paku, paku, hata habari hana. Yeye anacheka, anaonekana matiti ya watu wanayaona wazi. Ameinua kwapa kama kilo moja ya utumbo. Na mwanamke akionekana kwapa, sehemu ya kwapa itakapoonekana, matusi makubwa sana. Baadhi ya wafasiri ndani ya dini wanasema mwanamke akionekana sehemu yake ya kwapa, ameonekana sehemu yake ya siri yenyewe hasa. Ndivyo ilivyo, kamera iko vile vile. Kama ulokwenda toa photocopy.
Wangapi washaonyesha sehemu hizo? Mtu anajitwika dola maji, yuko hivi, makwapa nje, yuko kutufanyia kinyaa tu. Kwa nini? Halafu eti anafika muda na kwenda kuswali. Unaswali nini wewe? Swala maskhara nini? Mtu anakwenda kuweka udhu, anakwenda kuweka udhu. Si anaweka udhu yule? Wallahi anaweka udhu, yuko nje na sidiria anaweka udhu. Ah! Haikukaa kanzu utakaa udhu. Watu hufanya maskhara sana bwana. Anaweka udhu mwanamke yuko na sidiria tu, kichwa wazi au kajitupia kanga hapa kwenye kichwa, tena yuko nje wanaume anamuona anaweka udhu. Kibuno kakitoa huko utafikiri pijo. Ah! Atakubali wapi bwana Mwenyezi Mungu? Sasa haya mambo yanatakiwa lazima yawe na mazingatio. Wanawake mnawapa maafa wanawake wenzenu, wanalia kuhusu nyinyi, bado mmeng'ang'ania maovu, mnachangia maovu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na uchaji Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwani, msisaidiane katika madhambi pamoja na uadui. Wanawake wangapi mshachangia wenzenu kuwapeleka wakenda wakawa na mitindo ya kutoa mimba? Yalikuwa hayapo haya, lakini baadhi yao walijipeleka katika hali hii. Zinaa ilipokithiri, wakawa sasa wanajua jinsi gani ya kutoa mimba. Aibu hii wanaikimbia, lakini wataikuta aibu siku ya siku kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tubla sarairu, siku ambazo zitafichuka siri, walotoa mimba wote wataijua siku hiyo, walomshirikisha Mwenyezi Mungu wote wataijua siku hiyo, walofanya mambo yao kwa siri vichochoroni, siku hiyo yatatoka mambo yote, Mwenyezi Mungu atafichua siri. Wanaogopa aibu, wengine washatoa mimba 2, 3, 4, 5. Haoni tabu mtu kutoa mimba 5. Na ndiyo imekuwa kawaida yao, na ndo baadhi yao wengi wanapata madhara ya matumbo. Ukisikia kesi kubwa za matumbo ziko za kina mama, pamoja na kwamba wao wana sehemu ya kizazi, lakini hivi sasa wanatiwa adabu kwa kutokana na matukio ya mauaji ya utoaji wa mimba. Kwa hiyo inakuja kesi kubwa sana, na ndiyo maana utasikia kuna madaktari bingwa wa matumbo ya kina mama. Hatujawasikia kwamba kuna daktari bingwa wa matumbo ya kina baba. Kwani si hatuna matumbo au tuna mifuko si? Pamoja na kwamba matumbo ya wanawake na wanaume hayafanani, lakini madhara makubwa yanaonekana. Wanawake wanajipelekea wenyewe mauaji kwa madawa ambayo ya utoaji mimba na vile vile kula madonge ya majira. Hilo mkataka msitake, kama unayo mfukoni utajitambua mwenyewe. Kwa hiyo madhara yanawakuta mengi, kemikali zinakuwa nyingi. Wengine wamefanya vidonda vya tumbo, wengine wana mishipa mbalimbali, wengine wameshafanya kensa za tumbo, wengine wamefanya madude hivi hata hayajulikani madude gani, yakenda akapasuliwa, linatolewa dude kama kichwa au kama jiwe. Basi hayo mengine yanatokea kwa sababu ya kukadhibisha neema za Mwenyezi Mungu na kutumia vibaya neema za Mwenyezi Mungu. Wanawake wengi ni wagonjwa wa matumbo kwa sababu baadhi yao wengine wamewapelekea mpaka wenzao wapate adhabu ile kwa sababu ya hayo mambo hayana makemeo makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wataqu fitnatun la tusibana alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidu liqab. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wataqu fitnatun la tusibana alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni adhabu, adhabu ambayo haitowakuta wale ambao waliofanya tu peke yao na wale waliokaa kimya, Wakanyamaza, wakasikia kama kuna utoaji wa mimba, sema basi siku hizi kaendelea, ina maana kashaitoa ile mimba, na wewe unachangia, imetoka, lakini ndo haya ndo aibu imekwisha hiyo, maana ingelikuwa aibu saa hizi tena vitoto mikononi. Ala, unachangia we? Basi hatoumwa yeye tu na matatizo ya tumbo, na wewe ulionyamaza kimya na uliofurahia. Waalamu, na eleweni, anna Allah shadidul iqabi, hakika yake Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Je, tuangalie wanawake, hamjadhurika? Madhara hamjapewa? Hamjadhalilishwa na wanawake wenzenu kabla ya wanaume? Wanaume wanawadhalilisha wanawake kwa njia mbalimbali, lakini na wanawake wenzenu wanakudhalilisheni vibaya mno.